Ni shukrani iliyo kubwa kusimama mbele yenu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata neno kwa muda mchache, Isaya 12 kuanzia 41. Inasema Isaya alisema maneno haya kwa sababu aliona utukufu wa Yesu, akasema habari zake. Hata hivyo, wengi wa viongozi wa Wayahudi walimwamini Yesu, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri hadharani kwa kuogopa kwamba watatengwa na sinagogi. Bwana Yesu asifiwe. Isaya aliongea kwa ujasiri kwa sababu alijua ya kwamba amemwamini huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa na uoga hautamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ujasiri ndio maana umekuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaleta ushuhuda hii kwa sababu tuna ujasiri. Bwana